Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ina maana usipolinda moyo wako vizuri, zile chemichemi za uzima zitakuwa chemichemi zilizokufa, na zikitoka chemichemi zilizokufa, ni kitu gani ambacho kinatokea? Automatically na wewe utakuwa mfu ingawaje uko hai. Na kitu kingine ambacho kipo, moyo una tabia ya kufisha na kufarakanisha na Mungu. Ndio maana hatupaswi kusikiliza moyo, tunapaswa kumsikiliza Mungu. Basi leo nitakufundisha hasara ya kusikiliza moyo kuliko kumsikiliza Mungu, kwa sababu wengi leo hii umeiacha imani, wengi leo hii umeacha kuomba, wengi leo hii huwezi kuomba. Kwa nini? Moyo unapiga kelele kuliko hata sauti ya Mungu. Na kabla sijakuelezea kidogo, natamani nikusimulie story kidogo ya hiki ninachotoka kukifundisha. Baada ya Mfalme Suleiman kuoa wanawake wengi sana, alioa wanawake 700 binti za kifalme, halafu masuria 300, jumla akawa wanawake wangapi? 1000. Akaanza kuabudu miungu mingine, akiwepo mungu Kemosh, akiwepo Ashtoreth na akiwepo Milkom. Yes, hiyo ni miungu ambayo alikuwa anaiabudu. Mungu alipoona hivyo akasema atatawanya ufalme, lakini atamwashia kwa sababu ya mtumishi wake Daudi, ataacha kabila moja ambalo atakuwa nalo mtoto wake Suleiman ambaye alikuwa anaitwa Rehoboam. Na baada ya hapo akasema atampa kabila 10 Yeroboam. Yeroboam ni nani? Yeroboam alikuwa ni mtoto wa Nebat. Nebat ambaye alitaka kumpindua mfalme Suleiman. Kasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na 12 utakuta hiki kitu ninachokwambia. Yeroboam alikuwa ni mwaminifu sana na alikuwa ni mtu shujaa, mtu ambaye yuko makini. Kwa sababu ya ushujaa wake, kabla mfalme Suleiman hajafa, alimchukua Yeroboam. Mtoto wa mfalme Suleiman anaitwa Rehoboam. Mtoto wa Nebat anaitwa Yeroboam. Alimchukua Yeroboam akamweka akawa msimamizi wa nyumba ya Yusufu, wa kabila la Yusufu. Kutokana na uaminifu wake, Mungu alimuona jinsi alivyokuwa mwaminifu, akamtuma nabii Ahiya aende kwa Yeroboam na kumwambia kwamba atamfanya awe mfalme wa kabila 10 za Israeli. Halafu kabila moja atampa mtoto wa nani? Wa Suleiman, ambaye ni nani? Rehoboam. Na nabii Ahiya alichana mavazi yake akamwambia hesabu vipande 10. Kweli akahesabu vipande 10, na baada ya hapo taarifa zikamfikia mfalme Suleiman. Zilipomfikia mfalme Suleiman, mfalme Suleiman akataka kumuua Yeroboam. Alipotaka kumuua Yeroboam, Yeroboam akakimbilia Misri. Na alipokuwa amekimbilia Misri, mfalme Suleiman huko akawa amekufa. Kutokana na kwamba mfalme Suleiman amekufa, nani atakuwa mlisi? Mtoto wake ndiye atakuwa mlisi. Na mtoto wake alipokuwa mlisi kitu cha baba yake, Israeli walitamani kwamba angewaondoa kwenye ile mitego aliyokuwa ameweka, kwenye mambo aliyokuwa amewapitisha kuwaingiza kwenye miungu mingine na nini. Kwa hiyo wakamwambia kwamba ukitufanyia vitu sisi tutakutumikia. Lakini yeye akawasikiza marafiki zake. Marafiki zake wakamwambia kama baba yao, waambie kama baba yako aliwawekea kongwa, wewe utawawekea nje. Kwa hiyo ikawa hivyo. Baadaye akamtuma wanaitwa Adoram, akasema aende akaongee na nini na zile kabila zingine. Alipoenda kule alipigwa mawe mpaka kufa. Rehoboam aliposikia kwamba Mfalme Suleiman amekufa, alirudi Israel. Na aliporudi Israel walimtawaza kuwa mfalme wa kabila 10. Habari ndio inaanzia hapo sasa. Baada ya kumtawaza kuwa mfalme wa kabila 10, sasa ameona vile Yeroboamu yuko na kiu ya kuwa mfalme wa kabila zote 11. Alichokifanya akaanza kusikiliza moyo wake, sio maneno ya Mungu aliyomwambia, sio maneno ya Mungu aliyomwambia huku mwanzoni, kwa sababu Mungu alimwambia mwanzoni, kusoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 37, ndipo ambapo ahadi ya Mungu ilikuwepo hapo kwa ajili ya Yeroboamu. Lakini kwa sababu alianza kusikiza moyo wake, basi Yeroboamu akaamua haya ninayotaka kukusomea hapa kwenye Bible. Biblia inatuambia kusoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25, inasema, ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraim, akakaa huko, akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi kama watu hao wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Yeroboamu mfalme wa Yuda. Nataka tu nikukumbushe kitu. Mungu, turudi nyuma kidogo. Mungu alimwambia Yeroboamu, ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 38 nasema itakuwa tena, sema tena, itakuwa ukiyasikia yote nitakayokuamuru na kwenda katika njia zangu na kutenda yaliyo mema machoni pangu, ili kuzishika amri zangu na hukumu zangu, kama Daudi mtumishi wangu alivyotenda, basi nitakuwa pamoja nawe, nitakujengea nyumba iliyo imara kama niliyomjengea Daudi, nami nitakupa wewe Israeli. Mungu ndivyo alivyomwahidi nani? Yeroboamu.
Lakini moyo wa Yeroboamu ulimwambia nini? Kwamba hao wakipanda kwenda kumwabudu Mungu kule Jerusalem watafanya nini? Watapatana na Rehoboam, wakipatana na Yeroboamu watamuua yeye. Kwa hiyo yeye akaanza kusikiliza moyo wake kuliko kumsikiliza Mungu. Je, ni vitu gani ambavyo vilitokea? Ahofu kwa mtu ambaye usome Bible leo utakuwa umeshasoma Bible tayari. Ni vitu gani ambavyo vilimtokea sasa? Kitu cha kwanza ambacho kilimtokea ni kwamba ambacho kilitokea baada ya Yeroboamu kufanya hivi ni kwamba alikosana automatically na Mungu. Yes, hivyo ndivyo vitu ambavyo vilitokea. Sasa hasara ni zipi ukiacha kusikiliza sauti ya Mungu? Hasara ya ukianza kusikiliza moyo, I'm so sorry, ukianza kusikiliza moyo. Hasara ya kwanza ni kwamba unafisha sauti ya Mungu. Moyo una tabia ya kufisha sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilipanda juu na kumwambia Yeroboamu kupitia kinywa cha nabii Ahiya kwamba wewe ukifanya vizuri nitakujengea nyumba na nitakupa Israeli. Lakini sauti ya moyo wake ilimwambia nini? Kwamba ukiwaacha watu hawa waende Yerusalemu kumwabudu Mungu huko, basi watakuua, watapatana na Rehoboam, halafu watakuua wewe. Unaona? Halafu watakuua wewe. Lakini je, kwenye ahadi za Mungu hicho kitu kilikuwepo? Hakikuwepo. Kwenye sauti ya Mungu hicho kitu kilikuwepo? Hakikuwepo. Ni sauti ilitoka wapi? Kwenye moyo. Kwa kitu cha kwanza ambacho unajifunza hasara ya kusikiliza moyo ni kwamba moyo una tabia ya kufanya sauti ya Mungu ife, halafu sauti yake isikike. Ndio maana leo hii tunapambana sana, unajua, tunapambana sana, unakuta labda unaomba, unaona kama vile Mungu hakusikii. Kwa nini? Moyo wako unakwambia Mungu hakusikii? Kwa sababu zamani wewe ulikuwa mzambi, zamani wewe ulifanya hivi, zamani wewe ulitenda vile, zamani wewe ulifanyaga na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo moyo unakupa ile pressure, inachukua matukio yako ya zamani yote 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 yanakuletea. Kwa hiyo unaona kabisa okay, sawa, kwa sababu moyo wangu umesema hivi, ngoja niende hivi. Leo hii ukiangalia mabinti wengi, kwa nini mtu anamchukia Mungu kama Mungu hajamtendea, hajampa ndoa, hajampa nini? Ni kwa sababu moyo unapiga kelele. Kwa moyo ukiwa unapiga kelele, hata Mungu akisema binti yangu ni ngoje, au mbona tulishaliongea hiki kitu, au mbona tulishafanya hili jambo, unaona kabisa haiwezekani. Hata vijana ambao wanatafuta maisha ndio hivi hivyo. Mungu anaweza kana kuambia kwamba kijana wangu, hebu mnisubirie, hebu kaa hapo. Unaanza kuona ah, hapana, haiwezekani. Nikiendelea kukaa hapa vijana, moyo unakwambiaje? Miaka ulionao sasa hivi 40 hivi unaendelea kukaa hapa unasubiri nini? Hivi unaendelea. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha sauti ya Mungu. Kwa nini haupaswi kusikiliza moyo? Kwa sababu moyo una tabia ya kufisha sauti ya Mungu. Na ukianza kusikiliza moyo usitegemee kusikiliza sauti ya Mungu hata kidogo. Kama uulize Sauli, kama unafikiri ninakudanganya kitu ninachokwambia. Sauli alipoanza kusikiliza moyo wake, hata alipokuwa ametumwa aende kule, alirudi na kondoo walionona. Kwa nini? Kwa sababu moyo unapenda kile unachokitaka. Moyo unataka kile unachokuwa unakitaka, sio sauti ya Mungu, kile unachokuwa unakitaka. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha, na kitu cha kwanza ambacho unafisha, unafisha sauti ya Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho kinatokea, kwa nini haupaswi kusikiliza moyo? Kwa nini unapata hasara gani baada ya kusikiliza moyo? Ni kwamba unafisha maono ya Mungu juu yako. Maono ya Mungu juu ya Yeroboam ilikuwa ni kwamba Yeroboam akifanya vizuri atamjengea nyumba, na sio nyumba tu, atampa Israeli yote. Lakini moyo wa Yeroboam ulifisha yale maono ya Mungu kwake na ukasema kwamba hao watu wakienda kule watapatana na Rehoboam, sio kwamba watapatana na Mungu, na wakipatana na Mungu, Mungu atatimiza yaliyokuwa ya kwangu. Watapatana na Rehoboam, wakipatana na Rehoboam wataniua mimi. Kwa hiyo moyo wake ulifisha yale maono ambayo Mungu alikuwa anaona juu yake, halafu kainua yale maono ambayo moyo unaona juu yake. Kwa hasara nyingine ya kusikiliza moyo ni kwamba moyo una tabia ya kufisha maono ya Mungu kwako. Yatakwambia haya yanayoonekana leo kwamba okay, labda mtu fulani unataka kazi, kwa nini usipite shortcut? Kwa nini usiende kwa waganga? Kwa nini? Lakini unakuta maono ya Mungu kwako ni kwamba wewe usiende hata kwenye hiyo kazi, kuna kazi ya Mungu ambayo Mungu amekutuma. Kwa sauti ya moyo ina tabia kukudidimiza kwamba kwa umri ulionao hapana, kwa hivi vitu ulivyonavyo hapana. Maono ya Mungu kwa Yeroboamu ilikuwa ni mazuri, kwa sababu sasa najua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo mema ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. Hata ukiangalia kwenye kitabu cha ni Yeremia 29 mstari wa 11. Lakini pia kwa sababu moyo hauna macho, ndio maana Biblia inasema pasipo maono watu hufanya ushindwa kujitia. Kusoma kwenye Mithali 29 mstari wa 18, Yeroboamu moyo wake haukuwahi kuwa na maono, ila moyo wa Mungu ulikuwa na maono juu yake. Kwa sababu ya hivyo, kwa sababu moyo wake haukuwa na maono, uliwaza yale mawazo ambayo anataka, mawazo hayo kwamba hao watu wakipanda huko watakapoenda kumwabudu Bwana watapambatana na Yeroboamu, wakiambatana na Yeroboamu basi wataniacha mimi. Kilichotokea alifanya nini?
Alianza kutengeneza ndama ili watu waabudu, akiona kwamba anajilinda. Kumbe ndio maana anasema hivi, andalio la moyo ni la mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unaweza ukajiandaa na vitu ukaona kama hivi vitu ni ulinzi, lakini kumbe vitakuletea madhara. Ukisoma kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza, unaweza ukajiandaa na hivi vitu kwamba okay, hivi vitu naona ni sawa. Hata hivyo pia Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali 14:12 kwamba iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Ni mauti. Ndio njia hii ya moyo wa nani? Wa Yeroboamu. Moyo wa Yeroboamu ulikuwa unaona kwamba hiyo nini ni hii ni njia nzuri, ndio njia ya yeye kujilinda, ndio njia ya kufanya Israeli wasimsaliti, ndio njia ya kufanya Israeli waendelee kukaa pamoja naye, bila kutambua kwamba anamuuzi Mungu, anamuasi Mungu. Na ndivyo ilivyo leo kwa mabinti wengi, ndivyo ilivyo leo kwa vijana wengi. Tumesikiliza mioyo yetu, wengine mmekaa hapa, tuogezana hapa tukae, mwingine umeenda umeanza kufanya vitu vingine, mwingine kwa sababu kwenye waiting season umejikuta unaanza kufanya sijui masturbation, sijui pornography, unaangalia hivyo vitu kwa sababu moyo wako unataka pressure ya muda mfupi, kiasi kwamba unaua maono ya Mungu juu yako, kwa sababu Mungu anakuambia kwamba kijana wangu, nataka nikutumie, amka, nenda sasa hivi kafanye kazi. Upo umekaa tu hapo, moyo wako unakwambia usiende kokote, lala tu, Mungu mwenyewe amekukataa, amefanya nini? Kwa hiyo moyo huwa una tabia ya kufisha maono ya Mungu juu yako. Kwa hasara ya kusikiliza moyo mojawapo ni kwa sababu moyo una tabia ya kufisha vitu vya kimungu ndani yako. Utajikuta unang'ang'ania vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu. Lakini kitu kingine, kwa nini haupaswi kusikiliza moyo? Kwa sababu moyo una tabia ya kufisha ahadi za Mungu kwako. Mungu alimuahidi Yeroboamu kwamba atafanya nini? Atampa Israeli. Hivi sijui jamani kama ni mimi ambaye nikisoma Biblia naonaga hivi. Atampa Israeli, sio tu Israeli, atampa Israeli yote. Ina maana hata ili kabila la Yuda angefanya vizuri, angepewa yeye kwamba atawale Israeli. Na sio tu hivyo, atamjengea nyumba. Hivi unaelewa maana ya kumjengea nyumba? Kwamba atamwachia urithi, atamwachia jina. Yaani sio tu nyumba ile kwamba mtu anajenga nyumba. Yaani Mungu akisema atakujengea nyumba, inamaanisha kwamba atakufanya jina lako likawa ni jina imara, ni jina la kukumbukwa, kwamba hata kama wewe ukawa haupo, umekufa, lakini kizazi kinachofuata watapita katika njia nzuri na njia njema. Sikiliza moyo wake ulivyomwambia, wewe tengeneza ndama wawili, kaa hapa, weka ulinzi, ulinzi wa muda mfupi. Kwa hiyo moyo huo una tabia ya kufisha ahadi za Mungu kwenye maisha ya kwetu. Mungu anaweza kukuambia kwamba sitokuacha, nitakupigania hata utakapopita katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini unapokuwa unapita kwenye maji mengi, moyo unakwambia haya maji ni mengi sana, utazama. Chukua kimti, unaelewa? Chukua kimti kwa sababu hauna mtu anayepita na wewe kwenye haya maji mengi. Kwa nini usishikilie kimti hiki? Na wakati Yesu amekushikilia, alafu moyo unakwambia shikilia kimti hicho. Kimti unachoshikilia kina nyoka, kina miiba, kina mamba, unashikilia hapa, unajikuta mkono hauna, umepotea kabisa. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha ahadi za Mungu kwetu. Mungu anaweza kukwambia kabisa kwamba labda mtu fulani nitakupeleka hapa, nitakupeleka hapa, nitakupeleka pale, lakini sasa moyo wako unakwambia hapana, haiwezekani. Ukianza kuangalia mazingira yako hakuna, ukiangalia huku unaona ukiangalia kule unaona haiwezekani. Kwa unajikuta umeshikilia mti ambao huku juu kuna chatu, chini kuna mamba, katikati kuna nini? Kuna simba mkali. Ukiweka mikono yako pale umepoteza, mpaka uje upate mikono mingine ni baadaye sana. Kwa usiwe ni mwepesi sana kusikiliza moyo, kwa sababu moyo huo una tabia ya kufisha ahadi za Mungu, kwa sababu moyo una tabia ya kukatisha tamaa, moyo una tabia ya kuchoka, lakini Mungu hachoki, kwa sababu Mungu ni nguvu. Biblia inasema ukuu una yeye Bwana, ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 11. Kwa hiyo nakwambia tu kwamba kwa habari ya moyo, moyo kwamba una tabia ya nini? Ya kufisha ahadi za Mungu. Hasara mojawapo ya kusikiliza moyo ni kwamba utafisha ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza kutoka kwa Yeroboamu, kwa nini hatupaswi kusikiliza moyo? Kwa sababu moyo una tabia ya kufisha njia za kwako, si unanielewa? Yes, njia zako ambazo Mungu amepanga wewe upite. Ndio maana Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako. Ukisoma kwenye Zaburi 37 mstari wa 5. Mkabidhi Bwana nini? Njia zako, yani mkabidhi Bwana kazi zako na njia zako zitafanya nini? Zitathibitika. Kwa hiyo njia zako wewe unapokuwa unatembea, wewe unapokuwa unaenda, Mungu anazifahamu hatua zako. Biblia inasema mwenendo wa mwanadamu watoka kwa Bwana. Ukisoma kwenye Mithali sura ya 20 nasema mwenendo wa mwanadamu afanye ni watoka kwa Bwana. Ukiusikiliza moyo, moyo hauwezi kusaidia kwenda kwenye njia ambazo Mungu anataka upite. Moyo una tabia ya kufisha njia ambazo Mungu ameziandaa. Kwa nini? Unakuta Mungu ameandaa labda baada ya muda fulani duka lako litakuwa linaenda hivi, linaenda vile, linaenda vile, au maisha yako ya kiroho yataenda hivi, yataenda hivi, yataenda hivi, lakini moyo una tabia kukwambia kwamba unafikiri watumishi wa Mungu wote wamepita kama ulivyokuwa umepita? Unafikiri watumishi wa Mungu wanatembea kama unavyotembea? Haiwezekani. Na ndivyo ambavyo ipo watu wengi kwetu ipo hivyo, kwa sababu tukaanza kuangalia njia ya Yeroboamu ilikuwa ni rahisi tu. Mungu alimwambia nini kwenye njia ya Yeroboamu? Ngoja nikusomee Bible hapa uone.
Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari 38 inasema tena, itakuwa ukiyasikia yote nitakayo kuamuru kwenda katika njia zangu, si unaelewa? Anasema na kutenda yaliyo mema machoni pangu, kushika, anasema kuenenda katika njia zangu, yani njia ambazo Mungu atakazokuwa anamwelekeza kwamba Israel wasiabudu miungu mingine, Israel wasifanye hivi, Israel wasitende hivi, wewe kuwa mfalme wa hivi, kuwa mfalme wa hivi. Lakini kwa sababu ya moyo wake, moyo wake ulifisha njia za Mungu kwake, njia zile ambazo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yake ambazo angetakiwa kupita. Alijikuta anapita njia ambazo sio. Ndio maana tunaona Yeroboamu aliandaa na siku ambayo anajua yeye mwenyewe moyoni mwake. Biblia inatuambia aliandaa siku ambayo anajua yeye mwenyewe moyoni mwake. Hiyo siku watu walikuwa wanafanya sikukuu, wanafanya sherehe, lakini haikuwa miongoni mwa njia ambazo Mungu alitaka apite, haikuwa miongoni mwa njia ambazo Mungu alitaka aende. Kwa ukianza kusikiliza moyo, moyo huo una tabia ya kupotosha njia. Nataka tu nikwambie, njia inaweza ikawa hivi. Kwa mfano mimi naweza nitolee mfano mimi kama Tabitha, njia yangu ilikuwa hivi: nimjue Mungu, nimfahamu Mungu, nimtumikie Mungu, watu wamtumikie Mungu, watu wamfahamu Mungu kupitia mimi, watu wamwelewe Mungu. Sikiza njia ya moyo wangu ilivyokuwa inataka. Nimtumikie Mungu mwaka mmoja, nipate kazi mwaka mwingine, nianzishe familia yangu, nifanye vile vitu ambavyo ninavyovitaka. Kwa kama ningeendekeza kusikiza moyo wangu leo hii tusingekuwepo hapa tulipofika. Hata kama sasa hivi nikisema niusikize moyo wangu, kuna muda ambao unaweza nisiamke nisifanye chochote kwa ajili ya Bwana, kwa sababu moyo wangu unaweza kuwa unapiga kelele, una mahitaji ambayo unataka, lakini kuna muda ambao na moyo wangu tulia. Mimi maisha yangu ni ya Bwana, unajua mimi hatua zangu ni za Bwana. Kwa hiyo hata kama moyo wangu unataka kitu, as long as unajua kabisa hii haipo kwenye njia za Bwana, namwambia Mungu nisaidie. Kama natakiwa nifunge, naomba Mungu nisaidie, kwa kweli nitembee katika njia zako. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha njia za Bwana kwako, kwa sababu njia za Mungu kwa Yeroboamu hazikuwa hizo ambazo Yeroboamu alizokuwa amepita, sijui za kujenga, sijui kutengeneza ndama wawili, kuandaa sikukuu. Mungu hakumwambia hivyo, alimwambia anatakiwa ashike sheria zake, ashike amri zake, akae kwenye uwepo wa kwake. Hiyo ndio ilikuwa ajenda ya Mungu kwa nani? Kwa Yeroboamu. Lakini moyo ulimwambia nini? Kwamba njia ambayo utakayopita, utakayowaruhusu watu waende Yerusalemu kuabudu, ndugu yangu, hiyo sio njia. Hiyo sio njia kabisa. Yani achana na hiyo njia kabisa. Hebu pita hii njia ya shortcut. Kwa nini usitengeneze ndama wawili? Mmoja mweke Betheli hapa, mwingine mweke hapa Dani, watu waje wamwabudu Mungu. Unaelewa? Watu waje wamfahamu Mungu, watu waje hapo. Hiyo miungu sasa, hiyo miungu. Alifanya nini? Mungu kwa nini alitawanisha ufalme? Si ni kwa sababu Sulemani aliingiza miungu mingine. Naye alirudia the same thing ambayo alifanya Sulemani. Kwa moyo una tabia ya kupotesha njia. Kwa sababu hata Biblia inatuambia kwamba huyu naye Sulemani ambaye alikuwa ni mfalme ambaye ana hekima zote, kwa sababu aliwapenda hao wanawake kwa moyo wake wote. Kwa maana moyo wake alikuwa ashei na Mungu tena. Ndio maana Mungu anasema kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa sababu ukimpenda Mungu kwa moyo wako nusu, moyo wako huo nusu uliobaki ambao unahisi kwamba unaweza ukazuia usije ukafika upande wa Mungu, utakupotosha. Na ukikupotosha ndio kitu ambacho kinachotokea hapa kwamba huyu Yeroboamu alimpenda Mungu nusu, akajipenda na yeye mwenyewe nusu. Biblia inasema aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 anzia mstari wa 25 na kuendelea. Ukipenda nafsi yako utaiangamiza. Na ni kweli Yeroboamu aliipenda sana nafsi yake, aliogopa kwamba hawa watu, na moyo wake uliogopa kwamba watakwenda Yerusalemu, watakapoenda huko watapatana na Yeroboamu. Rehoboamu ni nani? Yeroboamu si alikuwa tu ni mwanadamu kama yeye, na wote wawili Mungu ndo aliowaweka hapo. Na kithibitisho zaidi ni kwamba pale hata Rehoboamu alipotaka kumpandia Yeroboamu aende kugombana naye, ni kitu gani ambacho kilitokea? Mungu alienda, alimtuma nabii wake akasema, hapana, wasiende kugombana kwa sababu hili ni jambo ambalo mimi Mungu nimefanya nini? Nimeliamuru. Hili ni jambo ambalo Mungu ameitaka. Mungu alimwambia Shemaya kwamba nenda kamwambie Yeroboamu asije akagombana na nani? Na Yeroboamu. Lakini yeye Yeroboamu alianza kumwogopa Rehoboamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya moyo. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha njia zako ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili ya maisha yako. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, kwa nini hupaswi kusikiliza moyo? Kwa sababu moyo una tabia ya kufisha hatma ya kwako. Hatma ya Mungu kwa Yeroboamu ilikuwa ni Yeroboamu, Mungu amfanyie ufalme wake uje kuwa imara, na sio tu kuwa imara, amfanyie nyumba. Sio tu kumfanyia nyumba, hata uzao wake pengine ungepita humo. Sikiliza kitu ambacho kilitokea. Kwa sababu ya moyo wake alichukua hata makuhani ambao walikuwa sio Walawi akawafanya kuwa makuhani. Si aliusikiza moyo wake? Kwa hiyo ulikuwa unafisha ile hatima yake ya kuheshimu vile vitu vya kimungu, vile kufikia hatima yake. Moyo unamwambia fanya hivi, moyo unamwambia. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha hatima ya mtu. Unakuta hatima yako kwa Mungu ni kwamba Mungu anataka wewe uje uwe mkuu, anataka kuketisha mahali pa wakuu. Kusoma kwenye Zaburi ya 130 nasema kwamba aumuinua mnyonge na kumketisha mahali pa wakuu, tena pamoja na wakuu na watu wao. Hivyo Biblia inasema kwamba malango ya mtu malango yako yatakuwa wazi daima, ili watu wana pamoja na wafalme wapate kuleta nini? Utajiri. Unaona, hiyo Biblia inasema hivyo. Hiyo ndio hatima ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako. Ukisoma kwenye Zaburi 60 mstari wa 11. Lakini sikiza moyo unavyokuambia. Utamsubiri Bwana hapa mpaka lini? Utamsubiri Mungu hapa mpaka lini? Achana na mambo ya kumsubiri Mungu. Achana na vitu vya kumsubiri Mungu. Utajikuta umepotea kwenye hatima ya kwako. Leo wengi wamepoteza hatima za kwao ni kwa sababu ya moyo. Moyo unakwambia unamsubiri Mungu kwa habari ya ndoa, kwa nini usiolewe tu? Umri umeenda, nenda kaolewe. Wewe kijana ambaye unamtafuta Mungu, labda sasa hivi vijana wenzao wanahangaika kutafuta maisha, hebu ondoka, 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 ondoka kwenye uwepo wa Bwana, nenda. Kumbe hatima yako ilikuwa nzuri, kukaa nyumbani kwako Bwana kulikuwa kuzuri. Kwa hiyo moyo una tabia ya kufisha hatima za watu mbalimbali. Usiusikilize moyo. Ninajua kabisa kwamba moyo una tabia ya kutuambia oh, unajua Tabitha, kama sasa hivi kama kuhubiri umehubiri sana, kufikia sasa hivi ungekuwa labda kuna mahali Mungu amekupeleka, lakini mbona uko pale pale? Huo ndo moyo. Lakini ukiweza kuangalia ahadi ya Mungu kwako, mimi nikikaa chini nikijiangalia, naona kuna mahali Mungu amenitoa tena amenipeleka pa juu zaidi. Lakini sikiza moyo unavyosema. Moyo hauna tabia ya kuridhika. Moyo hauna, yani moyo hata uupe kitu gani hauna tabia ya kuridhika. Leo hii tutoe tu mfano halisi. Unaweza ukasema nimenunua gari langu, labda nimenunua Harrier labda mpya kabisa, new model. Na moyo unakuja kwambia nimefurahi sana. Siku mbili siku tatu tunapita, tutamwona mtu ana Range. Tunasema ningekuwa na Range, yani ningekuwa na Range yani. Huo ndio moyo jinsi ulivyo. Kwa hiyo moyo una tabia ya kupoteza hatima kwa sababu moyo haunaga msimamo. Jina langu ni Tabitha, nakupenda sana. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Nakaribisha kwenye Bible study zetu. Karibu sana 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 sana. Tutafurahi kuwa na wewe hapa. Mungu akubariki na kukutunza. Amina.